Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu wafuatiliaji wa darasa hii ya tajwid, ikiwa tupo tena katika, tumerudi tena katika halaka hii baada ya kuisha halaka ya nyuma iliyotangulia ambayo tuliweza kuzungumzia ahkam an-nun as-sakina, na tuliona biikhtisar nun as-sakina maana yake ni nini na makusudio yake ni nini, lakini kadhalika tukafahamu pia vile vile tanwini ni kitu gani. Sasa leo tunaingia mubashara katika kitabu chetu hiki cha Fannu Tajwid, Fannu at-Tajwid, ambacho kimetungwa na Sheikh Izzatu Ubaid Daas. Tupo katika ahkam nun as-sakina wat tanwin. Sheikh hapa akasema linun as-sakinati wat tanwin, ina nun as-sakina na tanwin inda ahadi hurufi al-hijai, sawa inapokutana na moja ya herufi za hijai athamaniyata wal 20, herufi za hijaa 28, ahkamun arba'a, ina hukmu ama zina hukmu nne. Hukmu ya kwanza akaweka ni al-idharu, ni kudhihirisha. Sawa, al-idhar kudhihirisha, hukmu ya kwanza al-idhar, sawa, kudhihirisha idhar. Na ya pili ni al-idgham. Idgham anasema kuchanganya, al-idharu, al-idgham kuchanganya. Na ya tatu ni al-iqlab, sawa, al-iqlab kugeuza. Na ya nne na ya mwisho ni al-ikhfa, sawa, al-ikhfa kuficha. Kwa hiyo hizi hukumu nne ndizo hukumu za nun as-sakina na tanwin. Nun as-sakina inazungumzia hukumu hizi nne pamoja na tanwini inazungumzia hukumu hizi nne. Ima nun as-sakina ikifuatiwa, nun as-sakina na tanwini ikifuatiwa na moja ya katika zile herufi za hijaa 28, ima itakuwa ni idharu, ima itakuwa ni idghamu, ima itakuwa ni iqlabu, ima itakuwa ni ikhfa. Sawa? Kwa maana haitatoka nje ya hapa tanwini na nini na nun as-sakina, sawa, ikitanguliwa, yani ikifuatiwa na moja katika na moja ya zile herufi 28 kuanzia alif, kuanzia wapi? Alif ba ta tha mpaka ya alif ba ta tha jim ha kha dal dhal ra za sin shin sad dad ta dha ain ghain fa qaf kaf lam mim nun waw ha lam alif hamza ya. Herufi 28 hizo inapofuata, inapokuja hii baada ya nun asakina au tanwini moja katika hizi herufi 28, hapo kutakuwa na moja ya hukumu nne hizi, sawa. Ima itakuwa ni idharu, ima itakuwa ni idgham, ima itakuwa ni iqlab, ima itakuwa ni ikhfa. Idharu ni kudhihirisha, idgham ni kuchanganya, sawa, ama kuingiza kitu kwenye kitu kingine. Al-iqlabu ni kugeuza, na ikhfa ni kuficha kitu, sawa. Tutachukua katika hivi vigawanyo vinne tutachukua hukumu moja ambayo ni hukumu ya kwanza aliyoanza kuitaja muallif na mtunzi katika kitabu hiki, ambayo ni hukumu ya al-idhar. Al-idhar, hukumu ya kwanza ile al-idharu, kudhihirisha, ndio ambayo kwamba tutachukua katika halaka hii ya leo. Anasema muallifu hapo al-idhar. Al-idharu lughatan huwa al-bayan, huwa al-bayan wal-wuduh. Lughatan huwa al-bayan wal-wuduh. Lughatan sawa, huwa al-bayan Sawa, albayanu walwuduh, walwuduhu, walwuduhu. Hii ndio maana nini ya idhhar lughatan. Tunasema Kiswahili, tuenda maharusini huko kwenye mashughuli, leo bwana biharusi kaekwa bayana kabisa, ni wazi wazi, kila mmoja anafanyaje? Kila mmoja anamuona, sawa eh? Kila mmoja anashuhudia, nimemuona bayana kabisa, nimemuona wazi wazi. Hiyo ndio idhhar. Huwa albayanu walwudu, ni kule kuweka wazi, kubainisha, kuweka wazi. Hadha huwa maana al-idharu lughatan. Ama katika istilahi ya qurra at-tajwid, wasomi wa tajwid istilahi yao wanasema ya kwamba wa fi istilahi, na katika istilahi ya ulama at-tajwid ni ikhraju kulli harfin min makhrajihi min ghairi ghunnatin, ni kuitoa kila herufi kutoka katika makhraji yake, kutoka katika matokeo yake, sawa, min ghairi ghunnatin, bila ya kuweka ghunna, pasi na kuweka ghunna, fil harfi almudhhar, katika ile zile herufi zenye kudhihirishwa. Fil harfi almudhhari, katika zile herufi zenye kudhihirishwa. Tumeelewana eh? Kwa sema kwamba ni kuitoa kila herufi kutoka katika makhraji yake. Acha niandike hii definition. Hii definition niandike hapa, wastilahan wa fi istilahi, wa fi istilahi, sawa eh? Huwa madha? Huwa ikhraju, sawa eh? Ikhraju kulli harfin min makhrajihi, sawa, min makhrajihi min ghairi ghunnatin fil harfi almudhhar, fil harfi almudhhari, sawa eh? Ni kuitoa kila herufi kutoka katika matokeo yake, kuitoa kila herufi kutoka katika nini? Matokeo yake, min ghairi ghunnatin, bila ya kuweka nini? Ghunna. Sawa. Ibara ama kitu kinachokusudiwa hapa ni nun asakina, sawa eh? Au tanwini, ikaja baada yake moja ya zile herufi, sawa, 28, sawa. Na hapa takutajia herufi zake ni ngapi eh? Anasema twende kwanza kwenye taarifa hapa, sema ni kuitoa kila herufi kutoka katika makhraji yake, min ghairi ghunnatin, pasi na kuweka ghunna. Na ghunna ni nini? Ghunna hiya ibaratun an sautin raqiqin yakhruju min alkhayshum, sawa eh? Tutaiandika pia na ili tuifahamu ghunna ni kitu gani, sawa. Min ghairi ghunnatin, bila ya kuwekwa ghunna, fil harfi almudhhari, katika zile herufi ambazo kwamba ni zenye kudhihirishwa, yani katika zile herufi ambazo kwamba hazina ghunna ndani yake, ama ghunna haiwi ndani yake, sawa, ambazo herufi hizo ni sita. Qala wadhalika, na hilo, idha jaa ba'dahuma, ni pale itakapokuja baada yake hizo mbili, nini? Yani tanwin na nun asakina, ahadu hadhihi alhurufu, moja ya hizi herufi asita, ahadu hadhihi alhurufu sittatu, moja ya hizi herufi sita. Wadhalika, na hilo, idha jaa, ni pale zitakapokuja, baadahuma, baada yake, yani nun asakina tanwini, ahadu hadhihi alhurufu, moja ya hizi herufi asitatu, sita, ambazo kwa kutajia hapo herufi sita za idhhar, kaanza hapo hamza, alhamzatu, walhau, sawa, hau, walainu, sawa, walhau, walghainu, sawa, ghainu, walkhau. Herufi ngapi hizo? Sita. Hamza, ha, ain, ha, ghain, kha, sawa, ghain, Na nini? Na kha ambayo kwamba ina nukta. Hizo ndizo herufi sita ambazo ni herufi za idhhar ambazo zinadhihirishwa na zinapotanguliwa na nun asakina au tanwini, herufi hizo haziwekwi ghunna. Sawa eh? Hazifanyeje? Haziwekwi ghunna, bali unazidhihirisha. Unafanyaje? Unazidhihirisha. Kwa mfano, ataleta mifano chini hapo tutaona. Asema watusamma ahruful halqi, na zinaitwa hizi herufi sita hizi herufi za kooni. Herufi za kooni zinaitwa herufi za kooni. Liesh, kwa nini? Liannaha, kwa sababu hizo herufi takhruju minhu, zinatoka kutoka kwenye hiyo koo, zinatoka kwenye hiyo koo. Koo ni hili kuanzia hapa juu mpaka hapa kwenye hichi kitobo, sawa? Hiyo ndio nini? Ndio koo, kwa sababu zinatoka kwenye hiyo koo. Wa hadhihi alhurufu, na herufi hizi asitatu, hizi herufi sita hizi majmu'atun, ni zenye kukusanywa fi awaili hadhihi alkalimati, mwanzoni wa maneno haya, mianzioni wa maneno haya, sawa? Hizi herufi sita zimekusanywa katika mwanzoni mwa maneno haya. Muallif kasema akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Akhi, akhi, mwanzoni wa maneno haya akhi, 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 haka, haka ilman, sawa eh? Ilman hazahu ghairu khasir, ghairu khasirin, sawa eh? Kwa hiyo mwanzoni wa haya maneno haya, sawa, mwanzoni wa nini haya maneno, angalia mwanzo neno kwanza akhi, herufi yake ya mwanzo ni ipi? Alhamza, sawa? Alhamza ndio herufi ya kwanza nini ya idhhar. Haka, neno haka herufi ya ha, sawa eh? Ilman aini, sawa? Hazahu ha, ghairu, ghairu ghain, sawa? Khasir kha. Kwa hiyo ukihesabu ngapi hizo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, herufi sita. Maana yake haya maneno, maana yake hiki kipande cha beti kilivyo, aghlabia huwa ulama hawazitafsiri hizi beti kama hivi, yani huwa hazitafsiriwi, lakini maana yake hii, akhi, ewe ndugu yangu, akhi, ndugu yangu, haka ilman, chukua elimu, chukua elimu, ay khudh ilman, chukua elimu, hazahu, aliyoikusanya, ghairu khasirin, asiyepata hasara, sawa? Au tafsiri nyingine kwamba akhi, ndugu yangu, haka ilman, chukua elimu ambayo hazahu, yule mwenye kuikusanya elimu hiyo, ghairu khasirin, si mwenye kupata hasara. Ewe ndugu yangu, chukua elimu ambayo yule mwenye kuikusanya elimu hiyo na kuichukua na kuipokea kwa mikono yake miwili, ghairu khasirin, si mwenye kupata hasara. Sawa sawa. Kwa hiyo hizo ndizo herufi sita za nini? Za idhhar, ambazo huwa zinadhihirishwa zinapotanguliwa na nun asakina au tanwini. Ndipo aliposema kwamba ni kuitoa kila herufi kutoka katika makhraji yake bila ya kuweka ghunna katika zile herufi zenye kudhihirishwa ambazo ndizo herufi sita za nini? Za idhhar. Kisha akaweka mifano, amthilatun tatbiqiyya, mifano kwa vitendo, mifano kwa vitendo. Sheikh anasema mifano kwa vitendo. Yan auna, kaanza na ya kwanza, yan aun, sawa? Yan auna, yan auna, yan aun. Shuf, ili tuone aliposema kwamba ni kuitoa kila herufi kutoka katika makhraji yake bila kuweka ghunna. Yan auna, yan, yan auna, sawa? Nun, nun, yan auna au min ahadin, tanwini, min Nun asakina min ahadin, sawa, au kufu wan ahad, sawa. Shuf, angalia hapa, akisema kwamba ni kuitoa kila herufi kutoka katika makhraji yake, anachokusudia kwamba unaitoa nuni hii kwanza, nuni kama nuni unaitoa katika makhraji yake, kisha tanwini nini hamza nayo unaitoa katika makhraji yake ambayo kwamba inatoka, unaitoa katika makhraji yake ambayo ina nini, inatoka. Nun unaitoa kwenye makhraji yake na hamza nayo unaitoa katika nini, makhraji yake. Aina makhraju nun, wapi inatoka nuni? Aina yakhruju nun, nun inatoka wapi? Nun inatoka ncha ya ulimi, min tarfi lisan maa usuli thanaya alulya, inatoka ncha ya ulimi pamoja na mashina ya meno mawili ya mbele ya juu, kwenye hizo fizi hizo. Hiyo ncha yako ya ulimi inaenda kugonga kwenye hizo fizi. Nun, shuf, nun, an, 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 sawa, in, un. Wanasema ulama tajwid, ukitaka kujua makhraji ya herufi yoyote ile, weka ile herufi iwe ina sukun, sawa, halafu mwanzo weka hamzatul wasli, halafu eka haraka yote unayotaka wewe, ima haraka kasra ama haraka ya dhamma au haraka ya fatha. Thumma antiqha, kisha itamke pale itakapoishia sauti, hapo ndipo inapotoka herufi hiyo. Shuf, an, an, sawa, an, in, in, un. Shuf, un. Hapo inapoishia unaikuta kwamba sauti inaishia kwenye nini? Kwenye hiyo usulu thanaya, kwenye hiyo alitha, sawa, kwenye fizi za ndani hizo za meno mawili ya juu ya mbele, meno ya mbele haya ambayo kwamba unakatia vitu vile ni vilaini, sawa sawa. Kwa hiyo hapo ndo inatoka nini? Nun. Na aina yakhruju alhamza? Alhamza yakhruju min aqsa alhalqi, min aqsa alhalqi, mwisho wa koo, huku mwisho kwenye hichi kitobo hichi, kitobo kwenye koo, kitobo hichi, hapo ndo inatoka herufi ya nini? Ya hamza. Panatoka herufi ya hamza na herufi ya ha. Halafu ain na ha inatoka katikati ya koo, hapa katikati kwenye ile balum, koromeo. Na ghaid na qa inatoka juu ya koo, sawa, juu ya koo. Kwa hiyo ni huruf alhalqiya. Na wanasema kwamba kwa hiyo baada ya kuona makhraji ya nun kwamba inatoka ncha ya ulimi pamoja na usulu thanaya, mashina ya meno, na hamza inatoka mwisho wa koo kwenye hichi kijitobo hapa cha koo. Tukiangalia hizi makhraji hizi, fihi tabaud, kuna mtengano mkubwa, kuna umbali mkubwa baina ya makhraji ya nun na makhraji ya nini? Na makhraji ya alhamza walain walha walkha walghain walha. Kuna umbali. Kwa vile kuna umbali, huo umbali wa makhraji, hii tabaudu baina almakhrajaini, tabaudu baina almakhrajaini, huku kutengana na kukimbiana baina hizi makhraji mbili ndiko kulikopelekea hizi herufi kufanyaje? Kudhihirishwa. Ndiko kulikopelekea hizi herufi kudhihirishwa, kwa sababu makhraji ya herufi itakapotengana na nun asakina au tanwini huwa inapelekea kwenye kudhihirishwa zaidi kulikoni hata kudhihirishwa, kulikoni hata kufanyiwa iqlab, na kulikoni hata kufichwa. Kwa hiyo hapa utaidhihirisha nun asakina, yan aun, yan aun, sawa, yan aun. Na hapa kuna kosa ambalo wengi tunalifanya, tukitamka hii yan aun huwa tunaganda kwa nun asakina, yan aun. Hili ni kosa. Unachotakiwa wewe ni kuidhihirisha nun asakina halafu kuitamka hamza mubasharatan, sawa, yan aun, yan auna, min ahad, min ahad, na sio min ahad ukafanya sakti ndani yake, yani ukaweka sakti. Hapana, hilo pia vile vile nini? Ni kosa. Lakini kwa tanwini kufuwan ahad, kufuwan ahad, sawa, na sio kufuwan ahad, kufuwan ahad, kama hivyo tu unatakiwa utamke kama hivyo. Na mfano mwingine anasema yanhaun in hadha salamun hiya.
An'amta, man amila, ajrun adhim. Sawa kwa aini. Na ha yanhitun, min hakim, nun asakina kuna ha, alimun hakim. Sawa. Ghain fasayunghidun, min ghil, sawa, min ghil, afu yani afuwan ghafura. Na kha ni almunkhaniqa, na min khair, na nini latifun khabir kwa upande wa tanwin. Sawa Enam. Kisha akaweka haqiqatu al-idhhar ambayo tunakamilisha haqiqatu al-idhhar, haqiqatu al-idhhar, uhalisia wa idhhar, uhalisia wa nini? Wa idhhar. Wayaqul an yantiqa bin-nuni wat-tanwini ala haddihima, ni kuzitamka nun, ni kuitamka nun na tanwini kwenye ile mipaka yake, ala haddihima, kwenye ile mipaka yake. Thumma, kisha yantiqu bihurufi al-idhhari, atamke herufi ya idhhar, min ghairi faslin bainahuma, pasi na kutenganisha baina yake, pasi na kuzitenganisha baina yake, wa baina haqiqatihima, na kati ya ule uhalisia wake. Fala yaskutu ala nuni, asije akanyamaza kwenye nun, wala yaqta'uha, wala asije akaikata, an hurufi al-idhhari, kwenye herufi ya idhhar. Na kaeka taaliki hapo, akaelezea sababu ya kudhihirishwa nun asaki na tanwini. Tutakuja inshallah kuelezea kwa undani zaidi kwenye halaka ijayo insha Allah tabaraka wa taala. Leo tuishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.